Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejindani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba klabu ya Young African wameweza kutua nchini Morocco ni kwa ajili ya kambi ya muda mfupi wakijiandaa na msimu mpya, msimu wa 2021/2022. Lakini jambo ambalo limeweza kuwashtua watu wengi ni juu ya kiungo mkabaji wa timu hiyo anayefahamika kwa jina la Mukoko Sergio Tonombe. Mukoko Tonombe ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha uwezo mkubwa na alitokea katika klabu ya AS Vita DRC Congo, ndipo akajiunga na Yanga Sports Club kwa kandarasi ya miaka miwili. Lakini tukiachana na mkataba ambao amebakiza ndani ya Yanga, tumekuja kushuhudia mwenzake ambaye ni Tuisila Kisinda, waliotua wote ndani ya ardhi ya Tanzania, yeye ameweza kujiunga na timu ya RS Berkane ya nchini Morocco. Lakini kitu ambacho kinashtua zaidi ni juu ya Mukoko Tonombe kuvaa jezi ambayo wengi wanasema kwamba hii ni jezi ya Raja Casablanca ya nchini Morocco. So kwa sababu Yanga wamekwenda Morocco, huenda wameenda na Mukoko Tonombe kwa ajili ya yeye kujiunga na timu hiyo. Watu wengi wamekuwa wakijadili kuhusiana na jambo hilo na ni jambo ambalo linazua taharuki na mashabiki wanataka kujua ukweli umekaje. Miongoni mwa wachambuzi na watangazaji wa habari za michezo, huyu anaitwa Privadinho kutokea Clouds Media ameposti picha ya Mukoko Tonombe akiwa na mwingine au rafiki yake sijajua ni nani, na Mukoko Tonombe amevalia uzi ambao ni uzi unaodaiwa ni wa Raja Casablanca. Ameposti picha hiyo, hajaweka caption ya aina yoyote. Yani Mukoko Tonombe inadaiwa kwamba anaenda kujiunga na timu ya Raja Casablanca ya nchini Morocco. Mara baada ya posti hiyo, chini nimekutana na comment kadha wa kadha, nitaomba nipite nazo alafu tujue ni kipi ambacho kinaendelea. Huyu wa kwanza wanamuita Zungu Miles 6. Yeye anasema hivi, naanza mimi nahisi kuzimia jamani, yani viongozi wa Yanga bana. Yani anasema kwamba na mimi nahisi kuzimia, yani viongozi wa Yanga bana, ni kama anawalaumu kwa nini wanataka wamuuze Mukoko Tonombe. Lakini pia huyu wanamuita Murtadhwa S Mwasha anasema hivi, nimemuona kwenye ndege na mwenzake, nimemuona Dubai na wenzake, nyamazeni. Lakini pia unamuita Roberts na Matoke anasema hivi, hii kama ya Doto tu, kapeleka mtu mwenyewe kisingizio cha kambi, na Kulwa naye anapeleka mtu kwa kisingizio cha kambi. Lakini pia Rice TZ anasema hivi, ndo walichotaka hiki, ndo walichotaka, nauliza ndo hiki. Anaweka emoji za kulia na kusikitishwa na kile ambacho kinaendelea. Mshindo Junior anasema hivi, maana yake ni nini? Lakini pia Mngoni wa Bush anasema hivi, nanunua watu wenye afya mbovu. Lakini pia tukiangalia posti nyingine ya Yanga walivyokuwa Dubai, Mukoko Tonombe alikuwepo, tunamuona Fiston Kalala Mayele, kuna Heritier Makambo na kuna Djuma Shabani. So inaonyesha Yanga bado wako na Mukoko, lakini picha hii nyingine inaonyesha Mukoko amevalia jezi ya Raja Casablanca. So ni mambo ambayo bado hayajaeleweka. Je, Mukoko ameuzwa au bado yuko Yanga? Yote kwa yote unaweza ukachangia kwenye upande wa comment kwenye comment section. Je, na Mukoko akiuzwa unahisi Yanga watakuwa na pengo au kwa usajili waliofanya una deserve kila kitu? Kwenye upande wa comment kwenye comment section. Bye bye.